Simba taarifa yao imetoka muda si mrefu hapa kuwa ameachana na Mwalimu Zoran. Mwalimu Zoran ukiangalia rekodi zake kacheza tangu akiwa na Simba, ana jumla mechi 9 mpaka sasa. Kwenye ligi kacheza mechi 2, hajafungwa na timu yake imefunga magoli 5. Unadhani sababu gani zilizowafanya Simba kuachana naye Mwalimu Zoran?
Ukiangalia statistics ni vigumu kumfukuza kocha Zoran kwa sababu Simba wamemwajiri kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam Sports pamoja na Champions League ambazo michuano hii miwili hajacheza. Ligi Kuu Tanzania Bara amecheza mechi mbili, ameshinda, timu yake inaongoza kwa mabao ya kufunga, timu yake haijafungwa hata bao moja. Maana unaweza ukasema hakuna sababu ya kumuondoa, lakini bahati mbaya sana Simba hawajaenda deep kwenye ile barua yao kueleza hasa kilichofanya wamfukuze ni nini, lakini inawezekana kulikuwa kuna msigano au kutokuwa na maelewano ya kutosha kati yake yeye na wachezaji, kati yake yeye na uongozi, au unaweza kusema kwa kuna combination ambayo inaona inawezekana haikuendana. Kwa labda uongozi umeamua kuchukua hatua za haraka kumuondoa kabla mambo hayajaharibika kabisa. Mambo gani hayo? Hebu tuache, kwa sababu uongozi haujasema na sisi waandishi tuna haki ya kuendelea kuchimba taratibu, tunaweza tukayajua hayo mambo, ingawa naweza kusema kuwa kuna a side picture ile ambayo inakuonyesha vitu vilivyokuwa, kwamba aliwakataa wachezaji mapema tu, alisema wachezaji wapunguzwe, wachezaji waachwe, kadhalika na kadhalika. Inawezekana alikuwa na mambo mengi sana ambayo yalifanya Simba waone kwamba hawatakuwa na mwendo mzuri kadri siku zinavyosonga mbele.
Na unadhani uamuzi huu wa uongozi wa Simba kuachana na Zoran umekuja muda sahihi au ameshachelewa? Na nini athari zake katika michezo ya Simba iliyosalia?
Wazungu wanasema early the better. Kitu cha mapema ni bora zaidi kuliko kuendelea kusubiri hatari ije mbele yako ndio uanze kuamua. Wanasema bora tahadhari kabla ya hatari. Kwa hiyo inawezekana Simba kwa sababu wao ndio wanaifanya naye kazi na waliona kuna shida, ni vizuri kuamua sasa, lakini athari inategemea na wao reaction itakavyokuwa. Kocha mpya atakayekuja itakuwaje? Inawezekana ikawa positive wakafanya vizuri zaidi, maana wachezaji wenyewe wana tabia, wakiona kocha mpya wanajitahidi kujituma na kufanya vizuri ili kocha aweze kuwapanga, kwa hiyo wanajikuta timu inafanya vizuri zaidi. Lakini inawezekana pia kwa kuna athari na wachezaji wakashindwa kufanya vizuri, kesho ikawa ni matatizo tena kwenye kikosi. Lakini bado raha na shida ni kazi ya uongozi na benchi la ufundi kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo Simba kama watapita kwenye mawimbi wataweza kurekebisha, lakini Simba kama watapita kwenye hali nzuri wanatakiwa kuendeleza. Kwa hiyo haya yote yanaweza katokea, lakini mimi naona kwamba kwa hali ilivyo inawezekana kusiwe kuna athari kubwa sana, kwa sababu hata Zoran mwenyewe hakuwa na muda mrefu sana katika kikosi cha Simba.
Na Pablo kaondoka, sababu imeelezwa kwamba hakuwa na uzoefu na soka la Afrika. Kaja Zoran ambaye tumeambiwa ama tuliambiwa na uzoefu na soka la Afrika na kavifundisha vilabu vingi hapa Afrika na miongoni mwao ni vilabu vikubwa. Shida iko wapi? Kaja huyu ambaye ana uzoefu wa mashindano ya Afrika na yeye kaondoka. Tatizo liko wapi? Lipo kwa makocha ama katika uongozi wa Simba?
Hapa tatizo liko kwenye uongozi wa Simba. Liko kwenye uongozi wa Simba kwa sababu watu ambao wamepata makocha zaidi ya 100 ambao walikuwa wameita CV, lakini wameweza kuchagua kocha ambaye hana hata mwezi ameshaondoka kwa maana ya kazi, ukijumlisha kwamba ndio ameanza kazi yake, acha wakati wa preparation. Kwa hiyo maana yake kuna shida, inawezekana walikuwa na haraka wakati wa kuchagua, inawezekana labda aliyefanya hii kazi alifanya peke yake, hakuwa na uzoefu, au inawezekana wao Simba pia inaonekana kwenye timu yao ya uteuzi wa makocha pia hakuna combination nzuri. Inawezekana kuna ubinafsi, labda saa zingine kuna mmoja anaweza kawa anapewa nafasi ya kuchagua kocha yeye peke yake au anachagua peke yake na wengine hawapati hiyo nafasi. Kwa hiyo unagundua kuna shida hapa na lazima wakubali kwamba kuna shida katika hili, kwa sababu haiwezekani mnamchagua kocha ambaye anashindwa kudumu hata kwa mwezi mmoja. Kocha mwenyewe mimi naweza nikasema ukiachana kusikia zile story kila mchezaji anamuona hafai, ukiachana na hilo, lakini bado mimi nilikerwa na kitu kimoja. Siku aliamua kumchukua kocha msaidizi wake kwenda kuwapasha misuli wachezaji, wakati kocha msaidizi hiyo anatakiwa kukaa karibu na kocha ili uweze kushauriana nini cha kufanya uwanjani. Kocha wa makipa au kocha wa viungo ndo kazi yao kwenda kupasha na wale wachezaji pale ili wawalete kama kuna mchezaji anatakiwa kuingia. Kwangu mimi niliona alionyesha dharau kwa Matola. Sasa inawezekana taratibu Simba wameona vitu vingi ambavyo huenda kwa ile heshima ya timu hawawezi wakaviweka hadharani, wameamua kuchukua hatua ya kumuondoa. Kwa hiyo kwa sababu wao ndio wanafanya naye kazi kuliko sisi, mimi naweza nikasema wako sawa sawa, lakini sasa wajifunze na hili, sio watu tena kocha hapa aje afundishe kwa baada ya miezi miwili naye aondoke, basi tutaona na wenyewe hawako serious.
Dejan lilikuwa ni chaguo la Zoran. Unaiona wapi nafasi ya Dejan kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba ambapo aliyemleta kaondoka?
Taarifa nilizo nazo kidogo tofauti na swali lako kwamba mimi niliambiwa chaguo pekee la Dejan katika kikosi cha Simba alikuwa ni Ouattara.
Dejan niliambiwa kwamba yeye aliulizwa kwamba bwana unamfahamu, akasema namfahamu, lakini sijamuona siku nyingi akicheza, labda tuje tumuone tena, lakini ni mchezaji mzuri wakati mimi nilivyomuona. Sasa hilo la kwamba ilikuwa chaguo lake sijui, lakini Leta Mzungu mimi nafikiri bado hajaonyesha kile sahihi kwamba amefanikiwa kufunga akawafumba mdomo ambao alikuwa anasema hawezi kufunga, lakini nafikiri bado hajaonyesha vizuri kile ambacho kinachotakiwa, na inawezekana kuna ule mfumo wa kocha Zoran ambaye alikuwa anabaki striker peke yake mbele, bado hauja worth, bado haujamsaidia na hajaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hebu tusubiri kocha atakayekuja, na mfano mzuri tutauona kupitia Matola. Huenda ukashangaa Leta Mzungu anafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo alikuwa anatarajiwa.
Mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Wavumilie, kwenye mpira ndio iko hivi. Mpira uko hivi, leo anakuja huyu, kesho anakuja huyu. As long as timu yao ya Simba ipo, maana wao wanatakiwa kuwasupport kila anayekuja. Sasa hivi Zoran ameondoka, ameandika historia yake, anabaki kwenye rekodi za Simba za kuwa kocha ikiwezekana aliyefundisha muda mfupi kuliko makocha wote wa Simba, lakini bado naye amepita Simba na mchango wake utaendelea kukumbukwa. Kwa hiyo wasubiri kocha mwingine atakayekuja, watamuunga mkono, lakini kwa sasa wanachotakiwa wamuunge mkono Matola, kwa sababu mara nyingi mimi nimeona Matola kila anapokuwepo pale kuna kakikundi fulani kama mashabiki wa Simba, si kanatokaga wapi, oh, sio kanalipwa na nani, kazi yake yenyewe kumshambulia tu Matola, lakini hawana hata pointi za msingi, yani wenyewe wanamshambulia tu Matola. Yani kuna chuki nafikiri imetengenezwa ya milele kwa Matola. Kwa hiyo sasa safari nafikiri kwa sababu ndo anabaki kama kocha mkuu, kinachotakiwa ni kumuunga mkono na sio kumkatisha tamaa.
Asante sana.
Asante sana.